Kama chizo mapenzi yamechizika, mimi ni nani?
Nimekuita hapa tuongelee kuhusu ile swala tuliloongea mchana kuhusu Zuu kuja kuposa. Hebu mwite kwanza huyo Zuu.
Zuu, Njoo hapa nje.
Abe!
Toka nje hapa.
Abe mama mdogo.
Mwanangu, nimekuita. Babako mdogo ana maongezi na wewe, naomba umsikilize.
Sawa.
Ujambo Zuu?
Jambo, shikamoo ba mdogo.
Salama. Leo mchana nimekuja hapa sikukukuta. Ulienda wapi?
Nilienda kwa rafiki yangu kule kupiga stori.
Nilikwambiaje kuhusu hao marafiki zako?
Saba mdogo, nisiongee hata na watu.
Kuona nikalipia.
Hamna.
Sasa hapa kuna swala moja la kuhusu we, yani linatuhusu tu wote hapa. Mwanangu, hapa limekuja swala la kuposwa. Elewa? Yaani kesho fanya mambo yako, ila kesho ndoa mwanangu.
Ba mdogo, kama nitakukwaza, nitakukosea, nisamee bure. Ila kusema ukweli wa Mwenyezi Mungu, mimi kuchaguliwa mpenzi au mume wa kunioa siwezi, sitaki.
Sasa wewe unakaa wapi?
Nakaa nyumbani hapa.
Mimi unanihitaji.
Babangu mdogo.
Huyu
mamangu mdogo.
Sasa utake usitake, kesho ndoa mwanangu.
Ba mdogo, mimi siwezi.
Zuu. Zuu. Unamwona Zuu alipobadilika? Mimi nilisema huyu mtoto ameanza kubadilika. Fanya juu chini, ukae na mwanao. Kesho ndoa. Nimemaliza mjadala. Kesho ndoa. Na mwenyewe kama unabaki nje hapo baki.
Na mimi sibaki. Nakuja.
Fresh Naila huko. Mimi mzima. Hapo hapo kwenye shemu.
Mimi shida tena.
Sio unamjua babangu mdogo na mamangu mdogo.
Kafanyaje?
Wanataka mimi niolewe wewe. Sasa mtu mwenyewe anataka mimi niolewe, simjui kisura, sijawahi kumuona tu na mtu mwenyewe simtaki.
Kwa kweli.
Simtaki tu moyoni kwa yupo tu, mimi namtaka Mwandita mwenyewe.
Kwa hapo tunafanyaje? Tuwashawishi baba na mama yako au tushawishi wewe babako mdogo?
Kwa babangu mdogo ninavyomjua mimi. Sidhani kwa kweli kama atakubali.
Sasa hapo ndugu yangu
hapo hata sijui cha kufanya, ila mimi simtaki, mimi namtaka Mwandita mwenzie.
Ah, dogo. Juzi nimepita kwenu pale. Umeelewa? Nikawa nakusikia ndani unaachia unapiga goma fulani hivi, mimi nikasimama pale nikawa nasikia. Nikasema haya mambo ya mjini haya. Mwanangu, nipe kwanza boko kwanza.
Blaza, kweli ngoma ipo, umeelewa?
Sasa ndo niachie sasa.
Kama chiza mapenzi yamechizika, mimi ni nani nisichizike? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Chiza mapenzi, chiza mapenzi, chiza mapenzi, chiza mapenzi, chiza mapenzi, chiza mapenzi.
Ah, ndugu yangu, wewe mwanangu kuimba unaweza. Umeelewa? Yaani kama kwa mjini kule, anakuja maproducer, umeelewa, anakuja mameneja, wanakuinua. Umeelewa? Sema mimi kwa sababu hapa nimekuja kijijini hapa na hapo mkicheki mazingira ya nyumbani hajakaa sawa na nimekuja, si unajua bi mkubwa amekufa na mzee pale. Ndio kama na ratiba tena kwenda mjini. Ah, mimi ningekubeba. Yaani wewe kipaji unacho. Umeelewa? Kama hiyo goma umeniachia, kama chizo mapenzi yamechizika, mimi ni nani nisichizike? Ah, mimi ni nani? Mimi ni nani? Ah, kama chizo mapenzi. Ah, ndugu yangu, wewe mwanangu unaimba.
Nyinyi mabwana nyinyi.
Nyima bwana, kwani vipi? Mimi nimekuwa kule bondeni kuna wasikieni, maana sijui chizi wa mapenzi ndio mko juu huku mnatukana tukana. Kwani shida nini?
Eh bwana, mimi nipo na ndugu yangu hapa, sawa? Tunaimba. Nimetoka zangu mjini huko. Nilipofika hapa nikamkuta huyu kijana wangu ana kipaji. Umeelewa? Kwa hiyo niko hapa nasikiliza kipaji chake. Ana ngoma kali huyu.
Huyu hana kipaji, anatukana tukana tu. Mbona mambo ya mapenzi mbona anakuwa anatukana tukana? Huyu anaimba matusi huyu. Huyu akitaka kutoboa huyu akaonekane huko mitandaoni huko, huyu akacheze ngoma zile wanaziita sindimba, sijui manini yale wanalukaluka hivi hivi, wanaluka. Huyu ndo aimbe zile za asili.
Blaza, yani kama mapenzi, mbona hata mtandaoni watu wanaimbia mapenzi, eh? Huyu mbona ana kipaji? Eh? Huyu ana kipaji. Alafu sasa kuna hii goma lake ile aliyoimba ile. Mara sijui, mara chizi wa mapenzi sijui kufanya. Mbona bonge la goma, eh?
We bwana, hayo matusi. Alafu wewe mimi nimekukumbuka wewe. Yaani wewe mbishi mbishi, alafu umekuwa mweusi, una chunusi hizo na ufupi wako nimewahi kukukuta kule kwenye lile geti la mzee Abisai kule, uko na wanamuita nani yule? Sijui wanamuita chu, sijui zuu yule yule kule. Wa kwa shehe nani yule kule? Ramazani. Yule bwana yule ndo mtoto wa Shehe Ramazani. Yaani maana yule unamchezea wewe bwana.
Zuu. Na huyo Sheikh Ramadhani mimi simfahamu. Ila kuhusu huyu Zuu, huyu Zuu bwana mimi mpenzi wangu. Sawa, baada ya kutoka zangu mjini kuja hapa kijijini, nilivyomuona yule Zuu bwana mimi kiukweli akaingia moyoni. Na alafu sasa huyo Zuu unayezungumzia wewe, mimi nataka nimuoe. Eh? Sasa nimeshatuma mtu akatoe kwao posa. Sawa, na hapa ninapokuambia nipo na ratiba ya kuonekana mimi nataka kumuoa yule mwanamke. Mbona sikuelewi sasa?
We bwana, hilo swala la kuonekana na wewe yule unitolela barua we bwana, we koma. We koma kwa sababu yule kuna mtu kule ametokea kule sijui toka huku Ulaya huku sijui Marekani sijui wanapanda ndege. Ndio amekuja pale, amekuja kumtolea yule hela barua. Alitapita siku nyingi yule anaolewa. Inapita harusi kubwa kule anaolewa yule. Na kwanza wewe mbona hili shati la kwangu mbona unavaa wewe?
Oya, wewe unamuelewa huyu bwana?
Ah, hata mimi simuelewi.
Huyu dogo ndio nimeona kule kwa bibi kule ndio alikuja kuchukua ile shati amekuletea wewe.
Wewe sikia wewe chula. Hapa hatuuzi vijola, tembea.
Alafu wewe dogo wewe mimi ndio nilikuwa nakutafuta sana wewe. Njoo vuke huu mstari alafu uone.
Oya.
Anasema kweli huyu?
Mwanangu mtimue kwanza huyu. Atuletea njombwelo.
Vuka mstari huu hapo uone mimi nachotaka kukifanya wewe.
Tembea sikia.
Vuka.
Nenda nitoe, nitoe, nitoe. Nitoe.
Anasema kweli au matani?
Ah, nitoe kwanza.
Wewe vuka uone huu mstari.
Nitoe.
Ah, wewe blaza vuka wewe.
Ah, we nenda vuka. Nitoe tuone mbuka.
Eh, eti anavuka kweli huyu.